Proudly sponsored by the Communications Authority of Kenya and NCBA.
Tuendelee mbele, tuende katika mashindano ya raga ambapo timu ya Hong Kong China imetua hapa nchini tayari kwa mashindano ya kombe la dunia la wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 yatakayoandaliwa katika uga wa Nyayo. Timu 8 zitashiriki katika mashindano haya ambapo yataandaliwa hapa nchini, ambapo Kenya na Zimbabwe zitapeperusha bendera ya bara la Afrika, na michuano ya timu hizo zimegawanywa katika makundi mawili, huku mashindano hayo kiratibiwa kuchezwa kati ya tarehe 15 hadi 30 mwezi huu.
We're a bunch of players areas of the world, the UK, New Zealand, Australia, all sort of countries, and we've all got ties to Hong Kong through family and life. So it's awesome to come together as a team and have the opportunity to play some awesome rugby alongside some really quality teams.
Players from, I think, 10 different cities all around the world. They're all qualified to play for Hong Kong China in different ways, and yeah, this is such a good way to put ourselves to the test and to grow our game, and to do it in a country like this is something we're stoked and fortunate on.
Na tuchore taswira, timu hiyo ya Hong Kong China imetua hapa nchini, lakini haya makundi ni gani? Maanake makundi ni mawili. Kunradhi, kuna mushkili, makundi si dimba la Euro. Dennis Otachi, mbona mwachemsha? Haya, tuendelee mbele. Timu ya Hong Kong China ni raga imewasili hapa nchini kwa mashindano ya nchi 8 ambapo Kenya ndio wenyeji wa mashindano hayo ya awamu ya mwaka huu. Nafikiri asante sana. Baada ya kuchemsha, tuendelee mbele. Haya, kundi la A kuna Scotland, Uruguay, Marekani na Zimbabwe. Nilizungumzia hapo awali kwamba Zimbabwe na Kenya watapeperusha bendera ya bara zima la Afrika. Kwa hivyo kundi la A kuna Scotland, Uruguay, USA na Zimbabwe. Kundi la B kuna wenyeji Kenya, kuna Hispania, Samoa na Hong Kong China ambao tayari washatua salama salmini tayari kwa raga hizi za dunia kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 ambayo michuano hii imegawanywa kwa kundi la A na kundi la B.